Nikiwa mtu wa Mungu siwezi nyamazia hili jambo. Kwa nini kwa street moja unaona duka kama tano zimevungwa? Wakenya wamehama. Ukienda kwa highway unaona maroli zikibeba vitanda na magodoro zikienda nyumbani. Tumekataa kabisa. Niliwaambia kutoka mwanzo, Wakenya mjifunge kamba. Mjifunge kamba sababu hili jambo lilikuwa limetabiriwa katika kitabu ya Isaiah 18 na Isaiah 19:19 to 25. Huyu rais ametabiriwa katika hizo vitabu na atakuja kusukuma Wakenya mpaka wamrudie Mungu. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko well calculated na Mungu. Wakenya mjue kwamba ile njia tunaenda saa hii ni kumrudia Mungu, si mchezo hapa. Mimi naitwa Isaya Mureithi kutoka bunge ya Manyatta ya Nakuru. Naongea nikiwa mjumbe wa Mungu na yangu ni machache, lakini leo nitagusa kuhusu mambo ya kanisa na nitagusa mambo ya bipartisan talk hii inaendelea ambayo tumeona ambayo inagusa siasa za Kenya na inataka kusimamisha Raila asisimame kiti ya 2027 aende retire. Nikianza nitasema kwamba hii serikali ya Ruto kuna shida inaendelea Kenya saa hii. Ma investors wengi wamehama Kenya, na si investors tu peke yake, hata Wakenya wamekuwa wameanza kutoka matauni wakienda ushago. Kwa nini wanatoroka town wakienda ushago? Sababu maisha imekuwa ngumu. Mimi nikiwa mtu wa Mungu siwezi nyamazia hili jambo. Kwa nini kwa street moja unaona duka kama tano zimevungwa? Wakenya wamehama. Ukienda kwa highway unaona maroli zikibeba vitanda na magodoro zikienda nyumbani. Tumekataa kabisa. Niliwaambia kutoka mwanzo, Wakenya mjifunge kamba. Mjifunge kamba sababu hili jambo lilikuwa limetabiriwa katika kitabu ya Isaiah 18 na Isaiah 19:19 to 25. Huyu rais ametabiriwa katika hizo vitabu na atakuja kusukuma Wakenya mpaka wamrudie Mungu. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko well calculated na Mungu. Wakenya mjue kwamba ile njia tunaenda saa hii ni kumrudia Mungu, si mchezo hapa. Na kanisa nayo inachukua ni kama ni jambo mzuri sana, wanafanya revival. Hii revival hawajui ni nini wanaomba. Revival ni kitu hatari sana. Hii revival iko Kenya ni jambo itasababisha dunia isimame. Ni jambo ambalo litafanya ambalo halijaifanyika tangu dunia iumbwe. Kwa hivyo kanisa hawajijui, hawajielewi. Nyinyi mnapiga Raila, mnasema oh, ni mtu anakaa hivi, anafanya hivi. Raila ana kazi yake Kenya. Saa hii huyu Kalonzo anaongea katika bipartisan wakiwa na huyu Kimani Ichung'wah. Kalonzo, tunakutambua sana, tumekutambua sana na tunajua unajua hii mbunge ya wananchi Kenya mzima unajua unaifahamu, lakini tunakuonya, tunakuambia usianze kuenda kupeleka maneno pale kusema Raila alitae. Analitaa wakati wa Kenya wanateseka. Unataka watu waendelee kunyanyaswa na wabunge. Sasa hii hakuna mbunge Kenya, hakuna koti Kenya, hakuna haki Kenya.
Hakuna.
Sheria yote imevunjwa. Kwa nini Kenya iliyopata uhuru miaka 60 ikuwe haina sheria? Kwa nini Kenya ambayo iliundwa 60 years ago hata askari hafanyi kazi ile inafaa? Kwa sababu huo uongozi ule huko ni wa kunyanyasa Wakenya. Mimi naahidi Wakenya saa hii, Mkenya achukue maisha yake yeye peke yake, asifuate watu wengine hawa wanasiasa. Wanasiasa wamenunuliwa, hawafanyi kazi yao, na hata international communities wao wana pressurize Raila afuate njia zao, wajue kwamba wananchi wa Kenya ndio wako na nguvu. Wananchi wa Kenya ndio wanaweza jua maisha yao iko namna gani, na si wa Kenya msikubali tena hata kidogo hii mambo ya serikali kuja kuambia ati inawaletea pikipiki za stima.
Inawaletea sijui gari za stima ati kupunguza hewa isiharibike. Mungu ndiye ana uwezo wa kubadilisha hiyo maneno. Hizi vitu ni wazungu. Serikali inataka kufurahisha wazungu ndio wawapee pesa. Si hatuna haja na pesa za wazungu, hatuna haja na pesa za wazungu.
Wazungu.
Ile kitu inafaa kufanywa ni kuongereza investors Kenya vizuri, watoe pesa zao. Saa hii the former president yule alikuwa rais wa Kenya, Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta hayuko Kenya. Kwa nini akatoka nje ya Kenya?
Ni usadi.
Juu hataki kusumbuliwa. Anasumbuliwa na ni rais mstaafu. Na hiyo ni hatari sana kwa Kenya. Haiwezekani rais aliyestaafu aishi nchi nyingine ili hali nchi yake iko hapa.
Kweli.
Wakenya wanafaa waamuke, wademand their president, their former president.
Ndiye.
Hata kama aliwekelewa makosa, ni nani analalamika kuhusu yeye?
Kuna makosa.
Isipokuwa hawa viongozi ambao wanajitakia makubwa. Hawa viongozi wanajitakia makubwa, wametuletea nini? Ni nini wanaweza weka kwa meza sasa hivi tuseme tukule? Ili hali zile duka zimefungwa, ile imefungwa, ile imefungwa, wenyewe wameenda. Sasa hivi watoto wao wanafanya nini? Jambo lingine, shule zilifunguliwa. Hakuwa kumaliza siku mbili kama hawajafukuzwa shule. Walifukuzwa sababu mfuko haina kitu chochote cha kuweka kwa mfuko ama kukula. Unataka kuniambia Kenya itaendeleaje kama haina wasomi? Mimi ningesema hivi, hii state nchi ya Kenya inafaa imalizwe kabisa, tuanze upya. Wa Kenya, mimi nawaambia ukweli, hivyo mnaenda, hakuna mahali mnaenda, mnafanya kitu ya kusunguka tu, ni mzunguko.
Hakuna.
Kila uchaguzi ukija, mnakaa ni kama mmefanya vizuri sana, lakini ni kitu bure.
Hakuna.
Huu uongozi wa Ruto alikuja na maneno mazuri, akasema hivi, akafanya hivi, nitajenga, nitafanya, kila siku ni hiyo. Lakini niulize wewe mwananchi wa Kenya, sasa hii unalipa nyumba na anajua kusema ukweli, wewe hauna pesa ya kulipa nyumba, hauna hata. Wengine sasa hivi wameniambia hapa wamelala nje, wamefukuzwa kwa nyumba. Kwa nini? Kazi zimefungwa, makampuni zimefungwa, sababu huyu Mr.
Hakuna. Mimi
Rai ameajiri watu 100,000.
nimetoka kwa maduka yangu.
EPZ Nairobi wameajiri 1,000 na hizo kampuni zinafungwa. Ile ya Ruiru ya kutengeneza nywele pia imefungwa. Hiyo ilianza ilikuwa imeajiri 60,000. Unataka kuniambia hata kama ni uongozi, uongozi iko wapi Kenya? Sisi ndio tunachukuliwa ukumbavu, sababu tunasikiza yale mambo matamu na tuangalii ni nini kinaendelea. Kwa hivyo Mkenya ajue kwamba hapa si pale tunaambiwa ati ukae hapo hivi ungoje utatengenezewa. Utatengenezewa na nani? Huyu hapa hakuna kitu. Investor walihama Kenya, hakuna pesa mtapata hata mkiishi miaka 1,000. Hii ni kitu ilipita, hii kitu ilipita na hakuna kitu mtafanya. Wakenya ni mrudi mjue ni nini mnafanya. Hii mambo imekwisha, Kenya imekwisha. Lakini sisi sote turudie Mungu, tujue ni wapi tulitupia laini, ndio tuchukue laini upya na tuombe Mungu, tumrudie Mungu. Hili ni jambo liko kwa Biblia katika kitabu ya Isaiah 18 na Isaiah 19 to 25. Mjue Kenya ndio inabeba, ndio springboard ya dunia kikanisa. Kwa hivyo ile itasaliwa hapa, niwaambie ni kanisa mpya itasaliwa Kenya. Ndio hiyo ndio itakuja kutuokoa. Hiyo kanisa mpya ndio itakuja kutuokoa after nyinyi wa Kenya mshavinywa mpaka mfike mwisho. Mimi sidhani huyu mtoto anafaa kuwa hapa. Huyu mtoto anafaa kuwa shule.
Yes.
Kwa nini yako hapa?
Ni mtoto yangu.
Chifu wako na anakula mshahara. Huyu mtoto anarandaranda hapa akifanya nini? Ni kwa sababu hata aheshimu serikali, aheshimu wale watu wanafanyia kazi. Ndio unaona hizi sasa ni kama ile mavi ya kondoo ikianguka chini inaenda kando. Mavi ya kondoo inaenda kando. Hakuna yule ameshikamana na mwingine. Hakuna mtu anaweza saidia Mkenya mwenzake saa hii. Mnataka mfanye nini wa Kenya? Ila tu mrudie Mungu.
Tumekuja hapa mara mingi.
Mimi sitakaa ni kama nahubiri.
Lakini nimesema hii imekwisha, hii imekwisha.